Katika mojawapo ya taarifa yetu kuu ni kwamba kwa ujumla, wakati wa kuzaliwa, kila mzazi huwa na tarajio la kumpata mtoto kwenye utambulisho wa jinsia ya kike au kiume.
Katika hali nyingine, mtazamaji, ni kuwa mama hujifungua mtoto aliye na sifa za kibiolojia za jinsia ambazo haziwezi kuainishwa katika jinsia ya kawaida ya kuwa mwanamke au mwanaume na kumlazimu kuwa katika jinsia ya tatu.
Kwenye makala haya maalum tunafuata nyayo za Levi Blessings ambaye alitambuliwa awali kuwa wa kike kwa jina Beatrice, lakini baadaye akafanyiwa utathmini na kuitwa jina la kiume Levi Blessings.
Mwanahabari wetu Dorothy Musyoka alitangamana naye pamoja na wataalam na kutuandalia makala yafuatayo. Tazama.
Katika wadi ya Ruai, eneo bunge la Kasarani, tunakutana na Levi Blessing ambalo hilo si jina lake halisi alilopewa baada ya kuzaliwa kwake.
I'm Levi Blessing, but basically people have known me before by the name Beatrice. Will come to know where Levi Blessing has come from.
Levi anatusimulia yaliyojiri hadi akabadilisha jina lake na jinsi alivyoitambua jinsia yake, huku Winnie Orodi, mwanasaikolojia, akitaja baadhi ya mambo ambayo huzingatiwa kwa utambulisho wa jinsia.
When your hormones are balanced, there's some medicine that you're given. And then you undertaken a process of accepting yourself on the other gender. Because I was raised as a girl. Now I have to be taught how to be a man, to stay like a man, to be responsible like the way men are.
So we explore issues to do with gender, gender identity. We explore just support, what does support look like from the community, from the parents.
Jinsia ya tatu inajumuisha watu waliozaliwa wakiwa na sifa za jinsia ya kibiolojia ambayo haiwezi kuainishwa kipekee katika mfumo wa jinsia ya kawaida ya mwanamke au mwanaume kutokana na muundo wao wa asili na mchanganyiko wa kromosomu wa kianatomia au homoni ambayo inaweza kudhihirika kabla ya au wakati wa kuzaliwa, utotoni na wakati wa kubalehe. Kando na kupambana na utambulisho wa kijinsia, Levi anadokeza kuwa jamii haijatambua watu katika jinsia ya tatu kutokana na kanuni za kijamii.
Even now people have not understood who we are. I think people are still picking us as disabled people.
A lot of intersex children who've gone through that medical procedure early, it was just for aesthetics. Maybe their parent wanted them to appear more female or more male. And then they grow up and their hormones are not in alignment with what was created down there. Yeah, and it creates issues. So you find those again struggle even more.
This is just like a child like anybody else. They need to be given equal opportunity like anybody else in school, because one of the other areas that intersex people have a big challenge is in school, because our schools, as you see, they are mostly, most of them are boarding. So when you have an intersex person who is not a boy or a girl, which school do they go to?
Watu katika jinsia ya tatu hukabiliwa na changamoto nyingi kama vile ukosefu wa ajira, kukosa kukamilisha masomo na pia kutengwa na jamii. Levi amepatana na changamoto nyingi katika maisha yake, ikiwemo kukataliwa na babake mzazi baada ya kutambua kuwa mwanawe hakuwa wa jinsia ya kike kama alivyotambulishwa kwao baada ya kuzaliwa kwake.
I've not grown with the mother I love. I'm a child of a single mom. I'm usually told that my father separated with mom after realizing that I'm an intersex. So I've been raised by a single mom who raised me at about 3-4 years, and then she also went.
Hata hivyo, tume ya kutetea haki za binadamu nchini kwa ushirikiano na serikali pamoja na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali yamejitokeza kuangazia suala hili kwa kina ili kuhakikisha kuwa jamaa hawa wanapata haki sawa na binadamu wengine.
There is a lot of progress even in terms of laws and policies that the government is adopting. There is even now an intersex bill that has been forwarded to the National Assembly that basically is going to provide for inclusion and greater rights for the intersex persons in Kenya.
There's organizations that support Intersex children, create awareness and equip them on how to cope, because they need to build resilience as this intersex persons. They need to build resilience, find ways to cope, to get to a point of acceptance that this is my gender and there's nothing wrong with it.
Robert Waweru, mshauri wa programu katika tume ya kutetea haki za binadamu nchini Kenya, anadokeza kuwa tume hii imejitwika jukumu la kutetea Wakenya waliopo katika jinsia ya tatu.
Have progressed in such a way that the intersex has now been recognized as the third gender, and now children who are born as with intersex can be able to get that gender marker in their documents. Like from
Mashirika na watu katika jinsia ya tatu wanaiomba serikali kuingilia kati na kuhakikisha kuwa wanapata huduma bila kubaguliwa.
Time and every time we are just trying to create awareness of who we are and help people not to discriminate us. If it's that side of jobs, let them offer jobs. If it's the side of education, some of us are very bright. Some of us have bright futures, but they are just cut short by people. Yeah.
Provide intersex persons with access to medical services for those who require certain medical services. Then thirdly, we'll be able to provide employment opportunities and inclusion in government and government decision-making processes, because these are people who have been marginalized, so they need to be included.
Kukabiliana na changamoto zinazowakabili watu waliopo katika jinsia ya tatu inahitaji ushirikiano na jitihada za makundi mbalimbali katika jamii.
So, of course, the government can have at least policies that are a bit more inclusive, yeah. But I would say we need a bit more awareness for people, for teachers to understand that you don't need to address a student to confirm their gender, you know. Doctors don't need to call the entire department because you've seen one intersex child.
Jamaa katika jinsia ya tatu ni jamaa ambao hupitia changamoto nyingi zikiwemo kutengwa katika jamii. Hivyo basi tunahimizwa kutangamana nao na kuwahusisha katika shughuli za jamii. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU, Nairobi.